Wanasayansi wanasumbuka wakitafuta dawa, bado hawajaipata. Korona inatisha, inaua tajiri, inaua masikini, inaua mzungu. Korona inatisha, inaua wasomi, inaua wajinga, haipakui. Korona inatisha. Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu, korona itaisha. Yaweza kuwa ni mapiko kutoka kwa Mungu, tuombe musamaha, atuone huruma. Yaweza kuwa ni kiboko kutoka kwake Mungu, tuombe musamaha, atuone huruma. Kanisa zimefungwa, hakuna ushirika, hakuna ibada, ni mtandao. Wapendwa, ni ukweli kabisa, si jambo la kawaida nyumba za ibada zifungwe wakati mmoja na mochwari. Hapa ni lazima tujiulize sisi kama watoto wa Mungu, maana mambo hayajaenda vizuri. Tujiulize ni kwa nini nyumba za Mungu zimefungwa kwa wakati mmoja na vilabu za pombe. Kanisani hatuendi. Yawezekana zile ibada tulikuwa tunamfanyia Mungu hasikupendezwa machoni pake. Lazima tukamwombe msamaha ili atuonee huruma. Oh, tusaidie Mungu. Nyakati hizi ambazo tunaishi, kumeingiwa na wahubiri wa ukora, wanahubiri mafundisho ya uongo ili kujishibisha nafsi zao. Mungu atuhurumie. Kuna makanisa yameruhusu hata wanaume kuoana kwa wanaume. Haya yote ni machukizo mbele za Mungu. Yawezekana Mungu amekasirika. Wapendwa, tumuombe Mungu, maana Mungu wetu ni wa msamaha. Oh. Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu, kuziacha njia zao mbaya, nitasikia na kuponya nchi yao. Maombi ya wenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu, hawezi sikiliza. Maombi ya wenye haki yanafaa sana, akiomba kwa bidii Mungu atajibu. Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu Yakobo, tuombe Mungu, tuombe Mungu wapendwa, tuombe Mungu, korona itaisha. Tuombe Mungu, tuombe Mungu, Bishop Emmanuel Kayo, tuombe Mungu, korona itaisha. Bishop David Kangwana, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu, korona itaisha. Askofu Yusto Maska, tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu, Pastor John Kifoya, tuombe Mungu, Reverend Solomon Kinyanjui, tuombe Mungu, tuombe Mungu jamani, tuombe Mungu, tuombe Mungu, Pastor Jesse, tuombe Mungu, Pastor Amos Simiyu, tuombe Mungu Moi's Bridge, tuombe Mungu Kenya.